Msanii wa Kongo yule ni mwehu. Ni kwa sababu tu YouTube wanashindwa kujua huyu mtu ni mzima au ni mwehu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu unajua YouTube wakiona mtu amefungua account wanaona ni mzima, ukiuliza ile maswali yake wakaona ameajibu vizuri, wanaona ni mzima. Yule kichwa chake ni kibovu. Wewe nyimbo umeisikia?
Nyimbo ya msanii nimeisikia.
Ya huyu. Eh. Umeisikia? Amekopiwa nini? Wewe ndio mwandishi wa habari, sema amekopiwa nini?
Nimesikia na mimi kwa upande wangu, upande wa beat nimesikia kidogo.
Eh. Sasa biti Diamond anapiga biti na Jux.
Hata kuna vimelody kidogo kama sio
Ah, wewe bana usiseme vimelody kidogo. Nisikie nikwambie yule msanii ni mwehu. Na nyimbo kushushwa na kupandishwa YouTube ni kitu cha kawaida. Ilishushwa nyimbo ya Diamond na Nio. Au hujui kama ilishushwa?
lakini yeye anasema mbona anasema alimtumia yeye binafsi.
Ikapandishwa. Yeye mwenyewe kapigwa copyright sasa hivi. Unajua hilo?
Eh, shushwa.
Yeye pia kangoka. Nyimbo yake imeshushwa. Sasa hatuwezi kuwa tunakaa hapa kwenye press yangu nimefanyia nyumbani na mjadili mwehu kutoka Kongo. Wewe ni mwehu. Umeelewa vizuri? Wewe ni mwehu. Wewe Diamond huwezi kumuondoa, ukimtoa pale kwenye trend, umemtoa trend namba moja. Haya, leo kaachia ngoma Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Umelisikia dude lile? Anarudi pale pale. Ni mpaka Januari. Ni mpaka Januari mdogo wangu. Nakuhakikishia wewe amini hichi ninachokuambia. Kama uamini basi bakia wewe. Ni mpaka Januari yule hawezi kutoka pale kwenye trend. Enough is enough. Na kama kuna msanii ambaye mnaamini anaweza kumtoa niambieni hapa.
Umezungumzia vipi ngoma ya Diamond na Koffi Olomide Achi?
Sasa achini mchezo.
Bilevo,
Achini mchezo.
Anatoboa kimataifa,
Bilevo,
Achini mchezo.
anatoka comment.
Bilevo.
Eh.
Mimi na mimi nakuhamisha kama alivyokuhamisha ndugu yangu Robi.
Eh.
Tuliona juzi Wasafi Festival imezinduliwa na Diamond alitia comment kwamba anaweza akawepo Abdu Kiba, mdogo wake Ali Kiba, na pia amesema wana collab naye.
Eh. Eh. Eh.
Tuambie kwanza ile situation ya Abdu Kiba kwenda nyumbani kwa Diamond ilikuwaje? Mbona Abdu Kiba anasema yeye hajui amejikuta yuko pale. Hem, tusimulie ilikuwaje ile situation.
Mimi nataka nikwambie tu wazi, Abdu Kiba ni mtu safi sana, wala sio mtu wa magomvi. Kwanza kuna hata ukimshambulia Abdu Kiba wewe mwenyewe unaona aibu, wewe unayemshambulia Abdu Kiba. Sasa wewe ushamuona Abdu Kiba anaongea? Hata interview kufanya anaweza akafanya moja baada ya miaka 16. Interview hii moja. Abdu Kiba bora hata kaka yake Ali Kiba anaongeaga ongeaga. Yeye Abdu Kiba haongeagi chochote.
Hiyo link.
Mimi naona ni bubu. Sasa uweze kwenda kumshambulia Abdu Kiba, ni mtu wa watu, hanaga matatizo, hanaga ngorane na mtu yoyote, na ana kanyimbo na Diamond Platnumz. Kwa kuendelea kumshambulia ni kutaka kutengeneza conflict of interest for nothing.
Okay. Wakati Diamond anaendelea na mabishano yake na Ali Kiba, watu wote ambao wako upande wa Diamond walikuwa wanaamini Enjoy ni kali kuliko Sumu.
Eh. Eh.
Baada ya tu Diamond kukutana na Abdu Kiba, wakaimba ile Sumu, watu wote wa upande wa Diamond, Wasafi kuu nzima, wakaanza kuposti nyimbo ya Sumu kwamba ni nyimbo kali sana, ila tu baada ya Diamond kuonana na Abdu Kiba.
Yeah. Eh. Eh. Eh.
Na hiyo ni moja. Ilikuwaje? Kwa nini baadaye mkageuka? Pili, issue ya Diamond kumgusa mke wa Ali Kiba ilizua taharuki, yani ili watu walimgeuka tena Diamond kwamba kwa nini kama ni bato ni bato nyie wanaume, kwa nini uingize mke wa mtu kwenye ugomvi wenu?
Eh.
Wewe ulifikiriaje huko kama Baba Levo?
Na yeye mwenyewe alihusika Baba Levo naye.
Haya, na yeye ulituma madongo yako
Mimi nadhani cha kwanza kuhusiana na Sumu, ambaye anasema Sumu ni nyimbo mbaya, huyo atakuwa amechanganyikiwa kwamba Sumu ni nyimbo mbaya. Eti kukae hapa ile Sumu, Marioo na Alikiba ni nyimbo ya hovyo na kila kitu, huyu ni mtu mweu. Ile Sumu ni ngoma kali. Umeelewa vizuri? Marioo na Alikiba ni wasanii wakali, walikutana kwa pamoja wakafanya wakachapa ngoma. Lakini walikuja wakachapwa na Enjoy ambayo imekutanisha Diamond na Jux. Sasa Diamond na Jux kuwa ngoma kali haimaanishi kwamba Sumu sio ngoma kali. Sio kama unanielewa. Diamond na Alikiba wana fitina ambayo ni ya miaka mirefu, miaka mingi. Na kuna muda mtu akikosa silaha anachukua lolote akushindilie hilo tope ili ubaki unahangaika nalo, yeye ajikatae endelea mambo yake mengine. Ndicho alichokifanya Diamond Platnumz. Alitafuta chochote ambacho anaweza kumshindilia nacho Alikiba ili amtolee kelele. Na ili kelele iliisha. Kelele iliisha. So kiuhalisia Diamond na Alikiba ni mahasimu na hilo tunakubali. Na kiuhalisia kabisa na mimi naamini uhasimu wa Diamond na Alikiba uko kwenye level ambayo ndio tunayoitaka. Hao wengine walikuwa wanajiingiza kwenye vita ambazo hawaziwezi na wamejikuta wamepata hasara sana.
kama
Hasara, wametumia hela nyingi sana, Kupambana na Diamond na wametumia nguvu nyingi sana, lakini mwisho wa siku wameonekana bado ni wadogo. Diamond bado yuko pape kwenye level yake ya juu. So watulie.
Sawa.
Hata Kirandage pata hasara sana.
Issue mke wake mbona hujaigusia?
Issue ya mke wake
Issue
Sio nasema issue ya mke wake ndio Diamond alitafuta dongo lolote la kumshindilia Ali Kiba ili Ali Kiba akae kimya.
kwa nini wewe na wewe ulihusika, uliingia pale?
Sasa mimi Diamond akishaelekeza sehemu mimi naelekea wapi? Wewe unataka mimi
na kweli imeomba msamaha pia kuhusiana na hiyo issue ya mke wa Alikiba.
nani? Hatujaomba chochote. Tena kama kiongozi yote ataomba msamaha kwenye hiyo itamkuta kama ile ya Davido.
Sawa, mimi nikuulize kitu hapo hapo. Tumemwona Ommy Dimpoz yuko karibu na Diamond tena, na wapo waliofurahia, wako wengine kama hawajaelewa. Nimeona kuna baadhi ya comment hata Mange na comment na nini kwamba litamkuta jambo tena, usikae na yani wanasema adui yako sijui akikuchekea nani. Wewe unafahamu nini kiliwahi kutokea kuhusu Ommy Dimpoz na Diamond na kipi kimesababisha tena wamerudi kuwa pamoja?
Mimi nachoamini aliyesababisha Diamond na Ommy Dimpoz urafiki umerudi, kwanza ni Ommy Dimpoz mwenyewe.
Kwamba alijipendekeza.
Hakujipendekeza wala nini. Ommy Dimpoz sasa hivi ni mtu ambaye ni tajiri. Ana mahela, ana maisha yake, ana mshahara wake mkubwa na kila kitu. Lakini nadhani ile moyo wa fadhila wa kuona kuna mtu alinisaidia kunitoa sehemu moja kunileta sehemu nyingine, au sio bwana? Leo hii hatuongei naye, ili nadhani nafsi ilikuwa inamsuta mara kwa mara. So aliamua kuyamaliza. Na alivyoamua kuyamaliza, kutana na Diamond pia ni kama alikuwa amemiss mshikaji wake miaka mingi. Wake wale wakikaa stori zao ukiwasikia ndio unagundua kabisa hawa kweli walikuwa wamemisiana kwa muda mrefu. Wanavyocheka, wanavyofurahi. So Diamond akaona hakuna namna yoyote, akasamehe na maisha mengine yakaendelea. So kwa upande wangu mimi naona ni jambo zuri, na nataka nikuibie tu siri. Sasa hivi Diamond yuko anamaliza matatizo na watu wote ambao alikuwa nao na matatizo nao, ambao wako tayari. So kuna wengine hawako tayari, lakini ambao wako tayari Diamond yuko anamaliza. Kwa sababu sasa hivi Diamond anasali sana. Swala tano anasali, unaona mtu anavuta uradi, anasali, anasali, anasali. Nadhani ameshaona kama ameshapata riziki, sasa ni vyema kumaliza matatizo ya watu ambao alikuwa nao mwanzoni. So Ommy Dimpoz ana furaha, sasa hivi anarekodi mangoma mapya na nini, maisha yake yanaendelea vizuri. So kwa mimi sioni kama kuna haja ya kumshindia tena Diamond na Ommy Dimpoz, ndugu yangu.
Sababu ilikuwa ni nini ya ugomvi? Wasiojua. Kwa sababu tumeona wengine wanahusisha mpaka
Sasa tukianza kurudisha mambo, kwa nini Ommy Dimpoz na Diamond waligombana? Ile tunakuwa tunawarudishia nyongo ambao wameshaitema. Na nyewe waandishi wa habari, na tena wewe video hiyo. Miladi hayo, unaona huu video huyu? Unataka kuleta vitu ulete uanze kuchokonoa vitu vya chini ambavyo
kuna watu wamecomment sasa kwa kuwajibu tu kwa niaba. Kuna mwingine amesema hawa uwekewe tena sumu hatutakutibia. Mwingine akamtaja hadi watu.
mimi nachoamini kwamba wamemaliza ugomvi na hakuna kibaya chochote ambacho kinaendelea. Diamond sasa hivi anamaliza ugomvi na kila mtu ambaye alikuwa na matatizo naye.
Okay, Baba Levo, umeona post ya Shetta aliyodai kwamba huu ni
Shetta ameenda South Africa gani? Unajua lazima ukae mtu unakaa na Shetta unajiuliza huyu Shetta South Africa gani ambao ameenda. Mimi nilikuwa South Africa, nimekaa South Africa pale. Ngoma nasikia zinalia, hii ngoma ya Mr. Louis ile nini inaitwa?
Yes.
Mapopo sio mapopo ile.
Sema popo yule.
Po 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 linalia. Ngoma ya Diamond Platnumz Shoe inalia. Superstar Diamond na nani yule inalia. Sasa yeye ni nyimbo gani ambazo hajazisikia kule? Umeenda South Africa gani? Hilo ndio swali.
Amesema hiki ni kiama cha muziki wa mapiano.
Ana uwezo kuweka kiama cha muziki wa mapiano. Muziki wa mapiano unaweza kuuawa na singeli peke yake. Sio bongo flavor. Singeli ndio inaweza kaua ule muziki wa mapiano. Lakini bongo flavor tutahaso. Amapiano kwa sababu kila siku inajitwist. Na ukienda club zikipigwa mapiano afu zikazimwa ikapigwa bongo flavor, wewe mwenyewe unajisikia vibaya kweli. Wewe mwenyewe unaona bwana waturudishie tu amapiano. Yaani yatoke kapigwa mangoma mwamnike kamnike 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 fizime tu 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 tu. Zuena naenda mpata wapi? Wewe mwenyewe unajisikia sio kama unanielewa vizuri. So la msingi ule muziki unatakiwa upigwe na muziki ambao unauzidi tempo. Muziki ambao unauzidi tempo ni singeli.
Kwa hiyo Shetta hawezi kwa hiyo
Na singeli ndio muziki wetu hapa Tanzania. Sisi tunaukimbia kimbia kwa sababu tunauona kama ni muziki wa wahuni wa nini.
Lakini Singeli ndio inaweza sisi kuwa nembo yetu. Yaani ukilia huko Uingereza watu wanajua ni Tanzania hii.
Kwa hiyo Shetta hawezi kurudisha kabisa Bongo Flava.
Yeye mwenyewe kurudi yeye kwanza, achana na yeye kurudisha Bongo Flava. Yeye Shetta kurudi, anarudi nini?
Anarudi ana goma lake Bongo Flava.
Kwenye nini? Kila mtu ana magoma mapya. Kulikuwa na ngoma mpya ndio kurudi. Shetta hatorudi kokote. Nataka niwaambie Shetta ndugu yangu, ishakuwa ni bye bye, ni bye bye. Wewe tulia, endelea na biashara yako nzuri. Kuna biashara ya kutetea wanawake wanaoshambuliwa kwenye maisha yao ya mtaani, ni nzuri.
Chadema baada ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla kuongea pale mbele ya wananchi, lakini pia Mondi akazungumza kwamba mimi nimekuja kufanya show hapa, sikuja pengine kuharibia Chadema. Tunapitia watu mtandaoni wanasema pengine Mondi anajigawa sasa, anawagawa mashabiki ambao pengine ni mashabiki zake alafu ni wafuasi wa Chadema. So inaonekana kama pengine yeye yupo CCM anawakataa Chadema, anawagawa wale mashabiki zake ambao ni
Mimi nadhani Chadema ndio inajigawa. Chadema ndio iko inagawa watu ambao ni mashabiki wa Diamond na wanaipenda Chadema. Inataka kuwatengenezea mazingira wamchukie Diamond for nothing. Ni lini, nendeni mkawaulize viongozi wa Chadema. Ni lini wamemfuata Diamond wakamwambia bwana Diamond, sisi tuna jambo letu hili hapa, tunataka utusaidie. Alafu akakataa. Ni lini? Yaani hilo ndo swali la msingi la kuweza kujiuliza. Lakini haya mambo ya kufanya vitu kwa hisia, mara kalikwenda kikarudi, that is not good. Kwanza naona Chadema wenyewe wameshambuliwa sana. Wameshambuliwa kwa sababu wameonekana sasa wameshindwa kuwa na hoja za msingi kama chama kikuu cha upinzani cha nchi hii ya Tanzania. Au sio bwana, wameanza kudili na watu na personal. That is not good. Nakwambia ukweli. Na sisi tutashindwa kuwa support. Sasa hivi viongozi, baadhi ya viongozi wa Chadema au wanachama wa Chadema wamekamatwa, wana kesi ya uhaini. Umeelewa vizuri? Sasa kama nyie sisi huko mmetufukuza, mnataka tushambuliwe na tukandamizwe, tusiungwe mkono na kila kitu. Haya, vipi kuhusu huku nyie kwenye uhaini sasa? Na sisi tukandamize sasa kwamba bana wahaini elele, hatuwezi. Kwa sababu tunajua haya mambo ya siasa jinsi yalivyo, na tunajua gerezani sio sehemu nzuri. Sio sehemu nzuri ya kumwombea ndugu yako akae gerezani. It's not good. Kwa sisi, kwa mfano mimi upande wangu naomba kabisa hawa watu ambao wamepata matatizo, wamepata kesi na vitu kama hivyo, yaende mwisho, yaishe, tuweze kuendelea na maisha mengine. Hatutaki vurugu kwenye nchi yetu, tunaipenda nchi yetu. Rais tulionaye sasa hivi ametoa uhuru mkubwa sana. Mimi wakati John Pombe Magufuli ni rais kwenye nchi hii, mimi nilikuwa diwani. Tulipigwa pini ya huwezi kuongea, hutaki kufanya mkutano wowote nje ya eneo lako. Umeelewa vizuri? Lakini amekuja rais mtu safi, mama yetu kalifungua. Jamani, haya nendeni mkaongee sasa, kila mtu azozomoke anavyoweza, wananchi wasikie hoja zenu. Baada ya hapo wananchi watafanya maamuzi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.